Kwa tumemaliza, tunaingia sasa loop ya pili. Stage ya pili, kwa maana stage ya pili, loop hiyo ni ya kwanza. Sunny amekwisha ingia ndani ya stage ndefu 26 km. Hii ni stage dume. Ukisikia stage dume basi ndio hii sasa. Huku ukifanya mchezo unabaki. Lakini katika stage iliyopita tunaweza kuona pia Nani Jasmine Chana sijamuona akitoka, kwa hiyo hata kule ile stage imeweza kuzitoa gari mbili. Ravi amerudi ama sio Ravi? Yes, Ravi is back. Nani? Jasmine Chana pamoja na Ravi. Yeah, they are still on. They are still on. Wako vizuri. Wako vizuri kweli kweli. Kuja kwenye stage ya pili, stage ya kilomita 26. Stage inahitaji utulivu. Amecheza 14:50 katika stage iliyomalizika. Jasmine Chana amecheza dakika 14 na sekunde 50, 14 minutes 50 seconds, akiwa ameshika nafasi ya tatu. Nafasi ya pili imechukuliwa na Ian Duncan ambaye alicheza kwa 14:45. Sasa tunaweza kumuona Ian Duncan yuko ndani hapa sasa. Kumbuka katika loop ya kwanza stage hii ilichukuliwa na Ian Duncan akiwa ametumia dakika 21 sekunde 22, 21 minutes 22 second, 21 minutes 22 second. Tuone stage hii nani anaweza kuchukua tena. Atachukua tena Ian Duncan ama inachukuliwa na Sunny ama inachukuliwa na dereva gani? The longest one inahitaji utulivu, inahitaji umakini. Kila anayetoka huko analalamika. Yasin Nasa Ali Katumba kuna R5 Ford wenyewe anaiita Nimo.
Ipunguza enkima, ipunguza. Etong'uayia taa tine.
Very natural, unaweza ukaenjoy the atmosphere, ila jua ni kali. Jua ni kali. Tulitegemea kutakuwa na kamvua mvua hivi, lakini very dry, na mazingira tu yanaonyesha kwa jinsi gani kuko dry. Ahmed well sio mchezo. It's not easy than you think, but it's very fun. Mwite Simba kutoka Iringa, Manveer Birdi yuko hapo akiwa amerelax, ana pressure, huku mzee Gurpal akiwa anajaribu kupunguza ile penalty ya dakika 4 aliyopigwa. Angalia Manveer bana, yani hana mambo mengi. First of all anahitaji kulinda team championship, lakini anahitaji pia vile vile kuwa na championship ya kwake mwenyewe. Ndugu zangu wa Masai wako wana enjoy, wanapata burudani nzuri kabisa hapa. They are having fun. Wanashuhudia mashindano ya mbio za magari yakipita katika maeneo yao ya kujidai. Raj Paldani kutoka Harrison Team. Ukiangalia gari za Harrison, ukiona tu Harrison, angalia tu namba utakuta ni 555.
Alafu Mkwawa kuna 111 na 222. Unaweza kujiuliza bana, hii inakuwaje hii? Mwambia ndio hivyo, kodi za timu. Mzee Gurpal strategy yake yeye ni kubandika. Hana strategy nyingine. Hana strategy sijui ya take it easy, sijui nini, yeye ni kubandika. The strategy ni kubandika. Lakini ku make sure kwamba you bring back the car at the service park very clean. Bandika, weka, lakini gari irudi service park ikiwa iko sawa sawa. Kwa hiyo discipline pia inahitajika. Mandip, nafikiri Rajpal amepata shida. Mandip Dani. Masai, angalia hizo ng'ombe sije kasogea huko kaleta balaa. Ikaleta balaa. Samir Nanji, dereva kutoka nchini Kenya, kuja kutesti mitambo. Asante. Kuja kutesti mitambo Samir Nanji. Yes. Yuko vizuri, yuko vizuri. Prince. Prince bana naona ana beto yake na kina Samir Nanji. Yuko na beto hapo. Cheza cheza na kina Bine Sharia, kutafutwa kina Rajpal Dani, wanajaribu kukimbizana kimbizana kidogo. Kutengeneza pace. Wale majiant kule mbele hawashikiki. Wanaendelea kuweka gap kubwa tu. Ukimaliza mtu kachapwa dakika mbili. Ndio unaweza kujiuliza, vipi? Ina maana mimi siendeshi? Bine Sharia. Ni kwamba gari imepata shida ama ni hizo precaution ambazo zinaangaliwa? Nafikiri ni precaution. Jaribu ku make it easy. Gari siende kupata shida kidogo ikaleta ukashindwa kumaliza. Hii ni loop ya kwanza tu, hatujaimaliza. Bado kuna loop moja imebaki. Kila driver huko ndani ana struggle. Birthday boy Anka.
Kuna regrouping.
Sunny, the man himself.
Ipe lazima kutambue leo.
Naona mzee yuko ana enjoy, anapata flavor. Sunny. Sunny ametumwa.
Huyu jamaa ndo wa moto sasa.
Sunny ni wa moto anakwambia. Anasema Singa amevurugwa. Sunny ameshikilia.
Huyu hapa anaipa moto hardcore.
Spectators wako wa kutosha ndani ya stage wakipata burudani into flying finish. Sunny amemaliza. Loop ya kwanza amemaliza Sunny.
Jamani.
Tunamsubiri sasa Jasmine Chana Jasmine Chana akiwa anakuja hapo, tuone naye anafanya nini. Anaitupa, anakuja vizuri. R5 on the action. Nice stage. Very beautiful stage. Yani wewe dereva, yani wewe tu ushindwe. Yani hii stage na kila kitu. Jasmine Chana, kula vumbi wewe, kuja kwenye flying finish akiwa amemaliza, na Sunny akiwa amecheza dakika 20 na sekunde 31, 20 minutes 31 seconds. Wakati huo Ian Duncan naye yuko anakuja, tutaangalia hapo pesi yake. Kitu pekee sana ameweza kuibeat time ya stage hii kwa sekunde 6. Wakati naweza kuona Jasmine Chana akiwa ameshinda, lakini tungoja tuone 20:22, 20:22. Ngoja tuone akimaliza Ian Duncan ambaye alishinda hii stage katika leg 1. Nissan Patrol kuja kumaliza. Kwa kifupi ni kwamba katika stage hii Sunny amebeat time yake. Alicheza 21:37, leo anacheza 20:31. Kwa hiyo unaweza kuona amebeat time yake. Jasmine Chana alicheza 21:39. Sasa hivi amecheza 20:22, yani 20 minutes 22 second. Alafu namwangalia Ian Duncan. Ian Duncan yeye alicheza 21:22 na leo amecheza 20:33. Ameshindwa kuibeat time yake, na so far kwa mpaka gari hizi sijui Yasin Nasa, ngoja tuone, but ana lead Jasmine Chana katika hii stage so far. Tuone mziki wa Nimo unafanya nini katika hii stage. Kuja kwenye flying finish, amemaliza Yasin Nasa. Yasin Nasa Ahmed Mkwawa anatupa show za hatari huku ndani.
Simba kama Simba.
Wewe wewe Simba kama Simba. Yasin Nasa 20:48. Wewe pata burudani hiyo. Simba Ahmed Well kutoka Mkwawa Rally Team. Nakuja kiatu kwelikweli. Safi. Cheza vizuri. Watu wamebandika bwana. Watu wamebandika, Sema wamebandika. Kiambia wamebandika, unajua wamebandika kweli kweli. Yasin Nasa alicheza 21:57, safari hii amecheza 21, amecheza 20:48, ameweza kuibeat time yake vizuri. Ahmed Well Mkwawa 20:55, ameshindwa kuibeat time yake. So far the best time ni 20:22, yani 20 minutes 22 seconds. That's the best time kutoka kwa Jasmine Chana na Ravi Chana kutoka Kenya wakiwa na Ford Fiesta R5 katika stage ya 4 kwa siku ya leo, loop ya pili. Manveer Birdi akiwa anakuja vizuri. Kuna wakati unaona kama vile aendeshi, lakini anabandika. Mwisho wa siku anahitaji kuwa na time nzuri. Anahitaji, unajua kushinda nako alafu umekuwa wa mwisho nayo hainogi. Umeshinda unakuwa nafasi ya juu juu kidogo hapo. Usitoke ndani ya top 10. Kutoka ndani ya top 10 bwana, unasema jamani, unapigwa tena za Nilsomji. Mitsubishi Evo 9 inapigwa. Yes, amemaliza Manveer Birdi akiwa na time dakika 23 na sekunde 29, 23 minutes 29 seconds. The beautiful stage, nice view. Unaweza kumwona Raj Valdani, spectator wakiwa wamekaa pale wanakula vumbi, wanashuhudia kile ambacho kina happen katika hii stage. Amemaliza Rajpal. Stage ya 26 km inaitwa Naitolia, one of the best stage, longest stage. Rajpal akiwa ametumia muda wa dakika 22 sekunde 50, 22 minutes 50 seconds. Mzee Gurpal akiwa na mzee Davis Yoka, Uncle Gurpal na Uncle Dev wanakuja na Mitsubishi Evo 10. Anakuja kweli kweli, anajaribu kufidia fidia. Kumbuka kwamba ameondoka gari namba 9, kwa maana alikuwa nafasi ya 9 huku chini. Kwa hiyo ana kazi ya kurudi juu. So kazi ya kurudi juu sio kazi rahisi hivyo, ni kazi inayohitaji energy, kazi inayohitaji wanasema concentration ya hali ya juu. Wakati huo Mandip huyu anakuja kutoka Harrison team, cheza vizuri.
Amemaliza Mandip Singh Dani akiwa na Awad Singh Bafadhil. Nao wamemaliza loop ya kwanza kwa siku ya leo, lakini loop ya pili kwenye mashindano, wakati Samir Nanji anakuja amevurugwa, kuja full kiatu, good view, beautiful. Oh, sante. It's a very flamboyant driver. Kuja ingia kwenye signboard ya flying finish. Amemaliza. Amemaliza. Moto moto, vumbi kama vumbi. Prince Nyerere. Prince Nyerere naye anakuja. Cheza vizuri Prince, tupa gari vizuri, racing line yake imekaa sawa sawa. Kuna wakati vitu vyenyewe vinakuja, yaani ukifanya vinakuja, yaani kama unajua unajua. Huyo ndo Prince ametoboa.
Ile Evo 9 ile ya Kenya.
Bine Sheria
Namba ya
akiwa na Mitsubishi Evo 9.
Saba.
Finish very easy, very calm, very easy, very calm. Binish Arya kijaribu kuona time za madereva wengine. Tumeangalia time ya Rajpal
Wa maana lakini wa ovyo. Ila Tanzania mle hamna.
akiwa na 22:50, Mandip 22:55, Binish Arya naye amemaliza hapo ana 22:52.
Hapa sio Mbata huyu.
Unaweza kuona Mbata anakuja, Mbata ameshine kuja vizuri. Oh, Mbata amejump. Dereva pekee ambaye amepiga jump, amefly. Watu wanauliza Mbata ndo yeye Mbata huyo. Oh, Mbata we. That the best boy. Sikia the best boy ndo huyo, the best boy. Mbata boy.
Kama wataki kuamini hivi, huyo ndo Mbata. Emmanuel Limo anasikia sauti ya Emmanuel Limo, anauliza huyu ni Mbata? Hii Mbata huyo. Sasa wewe endelea kufanya anaita nini ile game range. Watu wanapata sitting time, watu wanatengeneza time. Ima ukija watu wanakupunguza tu. Charles Biko. Charles Biko anatafuta vumbi la Mbata. Anaiona leo Biko amevurugwa, yani gari imekubali kweli kweli, alafu analiona vumbi. Unaliona vumbi liko mbele yako. Cheza vizuri Charles Biko kutoka timu wa Mapiano. Naam, tumemaliza loop ya kwanza, gari zinaingia service kwa ajili ya kupata mawili matatu.